J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2024.
Kwa majina naitwa Emmanuel Malota.
Emmanuel Malota kutokea kipande kipe.
Mimi natokea Mbagala Charambe.
Bila shaka ni shabiki wa Young Africans. Sidhani kama ni wa Simba.
Kabisa kabisa ni shabiki kindakindaki wa Dar es Salaam Young African.
Umeona jana tamasha la Simba lilivyonoga, lakini
Ni kama happy birthday tu. Ni kama happy birthday tu. Sio tamasha, ni happy birthday tu.
vipi wakati wao wamejaza full house ambayo walitaka na rekodi wamevunja siku tatu kabla ya tamasha, tiketi zimeisha.
Ilikuwa ni vitu viwili tofauti na tamasha la Mwananchi. Tamasha la Mwananchi kiingilio cha chini kabisa ilikuwa ni shilingi 10,000. Huwezi kutoka nyumbani kwako kwenda kuiangalia Yanga kwa shilingi 3,500, kwa shilingi 5,000. Ni upumbavu usiokuwa wa kawaida. Lakini kwa sababu wao shida yao ilikuwa ni kujaza uwanja, na kwa sababu shida yao wao ni kuhakikisha moja kwa moja watu wanajaa bila kuangalia maslahi. Sawa, ni lazima wafanye hivyo. Kiingilio kwa shilingi ngapi? Si kiingilio cha juu kwa 500,000, wao kiingilio cha juu shilingi ngapi? Sisi kiingilio cha chini kabisa shilingi 10,000, wao kiingilio cha chini kabisa ni shilingi ngapi? Sijui kama umenielewa. Ilikuwa ni lazima wao waonekane kwamba wako wengi, lakini bila kujua moja kwa moja kwamba ni kitu gani wanaenda kuangalia. Mimi siwezi kutoka nyumbani kwangu kwenda kuiangalia Yanga kwa raha zangu mimi, alafu nitoe shilingi 5,000. Sijui kama umenielewa. Ndio tofauti kati ya mvulana na mwanaume. Umenisoma? Ifungwa disco hapo, sawa ya kukesha na isiyo kesha, utajua moja kwa moja wanaume wanaenda sehemu gani. Sijui kama umenielewa. Hiyo full house unayozungumzia wewe ni kitu ambacho ilikuwa ni lazima hata mtoto mdogo angeweza kwenda. Sio mtu mzima mwenye akili zake timamu, watoto wadogo ndo wanaenda pale mzee. Naam.
Wanasema viongozi wenu hawajatendea haki kwenye matamasha kama haya. Kila mwanachama, kila shabiki wa timu husika anatakiwa afike ili aweze kuangalia kikosi chake ambacho kitampa mafanikio kwenye msimu ambao unaofuata. Lakini viingilio kuweka juu imekuwa kama mnafanya biashara kwa sababu mnahitaji hela za kusajili huko baadaye.
Nikwambie kitu mzee. Anayelalamika huyo, cha ajabu sasa wanaolalamika sio wana Yanga. Wanaolalamika ni Simba. Sijui kama umenielewa. Walioshindwa kwenda pale ni Simba ambao wametaka kwenda kutafuta unafiki ambao wameshindwa kuupata, kwa sababu kiulimwengu tunaambiwa unafiki upo hata wapi? Hata mbinguni. Kwa hiyo wameshindwa kufika pale na ndio maana wameshindwa kufanyaje? Ndio maana wanalalamika. Anayelalamika sio mwana Yanga. Hakuna mwana Yanga hata mmoja ambao umemsikia analalamika. Wewe umemsikia mwana Yanga gani kalalamika? Hakuna, si ndio? Ila wanaolalamika ni upande wa pili. Shughuli haikuhusu. Shughuli yao imefika 3,000 bonanza lile pale ndo wamekwenda. Wewe umesikia kuna mwana Yanga amelalamika kwamba kiingilio kikubwa? Hakuna aliyelalamika. Kwa hiyo hata kama viongozi wanafanya biashara, mpira saizi ni biashara. Sisi ndo tunatakiwa kuhakikisha moja kwa moja tunaichangia timu yetu katika njia tofauti tofauti. Tufanyeje? Ni lazima tuende, tufike, tuisupport timu, tutoe pesa mfukoni kama kutakuwa kuna issue za kiusajili, kulipa mishahara ilipwe. Sasa nani anayelalamika? Anayelalamika ni Simba. Na ndio maana wao wenyewe wakaona sasa kwa shida hii mwisho wa siku itakuwa hivyo.
Vipi lakini kuhusiana na mchezo aliocheza jana, timu yao umeionaje mtani wako?
Blaza, mimi nikwambie kitu. Simba pale wamepata wachezaji wawili tu kwenye usajili mpya. Wawili tu kwenye usajili mpya. Kuna yule dogo Akram, Obin Akram alotoka ASEC Mimosas, at least kidogo na Fabrice Ngoma.
Lakini Klamu hajapewa muda mrefu, tumeona hata mpira hajagusa sana.
Sahihi. Mimi nakwambia hivyo kwa sababu ukiangalia background ya huyo Akram alikotoka amefanya vizuri. Umeelewa? Tofauti na kadi atakayopewa nafasi hapa nafikiri ndo atafanya vizuri zaidi. Tofauti na hao wengine waliopita. Na nakwambia hivyo kwa sababu ukimwangalia huyu Shemalon alikuwa beki wa wapi? Coton Sports, si ndio? Kwenye kundi lake mechi 6 ameruhusu magoli 16 kwenye ukuta wake. Umenisoma? Hapa nao wanaenda kucheza Super Cup, wanaenda kucheza ligi kuu, wanaenda kucheza Azam, wanaenda kucheza klabu bingwa. Unafikiri ataruhusu magoli mangapi ikiwa kwenye mechi 6 karuhusu magoli 16? Umenisoma? Unarudi hapa, sio walimtangaza nani Mbrazili? Golikipa Mbrazili.
Yupo pale. Ni mchezaji ambaye ana mkataba wa miaka miwili lakini amedumu kwenye timu ndani ya wiki hizi. Wiki mbili hayupo. Sijui kama umenielewa. Ukimwangalia Onana mimi namfananisha na sanamu ambalo aliwezi kufanya kitu chochote. Kwa sababu gani? Nitakupa sababu kuu moja. Uona mkumbuka mtu anaitwa Juma Balinya. Alifanya vizuri Uganda, akaja Tanzania akafeli, alivyoenda Rwanda amefanya vizuri. Unamfahamu Ipe, alikuja Tanzania amefeli, kule amefanya vizuri. Unamjua Sapongo, alikuja Tanzania akafeli, alivyoenda kule kafaulu. Na mfano mzuri ndio huo Onana, yuko kule amefanya vizuri, lakini je, ligi ya Bongo na ligi ya Rwanda ni sawa mzee? Ni mbingu na ardhi. Huwezi kuamini moja kwa moja Onana kwamba atafanya vizuri kwenye ligi ya Tanzania eti kwa sababu tu amefanya vizuri kwenye ligi ya Rwanda. Sio kweli. Ligi ya Rwanda na Tanzania ni vitu viwili tofauti.
Kwa jana kuadhirisha na Simba kupiga lile goli ni uongo?
Sikiliza mzee, kwani hata Kibu Dennis wanavyosema mzuri afungi, si anafunga? Lakini si kelele tu za kujifariji. Sio kama umenielewa. Kwani Ipe alivyokuwa Tanzania alikuwa afungi? Si alikuwa anafunga, lakini kwa magumashi, kwa vurugu. Sio kama umenielewa. Kwa hiyo kufunga ni jambo moja, alafu kufanya vizuri, kuwa na mwendelezo wa performance nzuri ni jambo jingine.
Vipi kuhusu Luismiquissone, amerejea na tumeona jana akapewa nafasi.
Wewe si umeona kwa neema kama mvua pale. Dakika 90 hawezi kumaliza, kaenda Uarabuni kacheza miaka miwili, mechi 7. Alafu mrudisha Tanzania useme moja kwa moja ana performance nzuri. Yule anaendelea kujitafuta hadi atakapojipata ndo atarudi kwenye 18. Ila huwezi kusema moja kwa moja Luismiquissone ametoka hapa ameenda Al Ahly. Wewe una mfuatiliaji, si ndio? Ni mwandishi. Hebu niambie amecheza mechi ngapi Al Ahly? Katika kumbukumbu zako, si ndio? Ametolewa kwa mkopo kenda Uarabuni. Uarabuni amecheza mechi ngapi kwa kumfuatilia kwako? Uarabuni wamemshinda, wamemrudisha Al Ahly. Al Ahly akasema si jina lako sasa hizi tushaliondoa, nenda. So amemtoa Msumbiji, alikuwa Msumbiji kwa amepumzika tu. Sema ukweli. Simuona hata uzito umeongezeka kama kibonge. Wewe kama mtu kama dilima kitambi cha kwenda.
Wewe mtani hakutishi kabisa.
Nani? Huyu Simba. Mama yangu mzazi afufuke. Simba ilikuwa piga huwa garagaza. Mimi siwezi kumchezea Simba na kikosi cha kwanza.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2024. Interviews zitafanyika shuleni siku ya Jumamosi ya tarehe 16 mwezi wa 9 2023 saa 3 kamili asubuhi. Fomu za kujiandikisha zinapatikana Msimbazi Center kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Masomo ya Preform 1 yataanza tarehe 1 mwezi wa 10 2023 mpaka tarehe 30 mwezi wa 11 2023 kwa gharama ya shilingi 300,000 kwa kipindi chote cha miezi miwili pamoja na masomo mengine. Somo la muziki na lugha ya Kichina yatafundishwa bure bila malipo ya ziada. Kwa maelezo zaidi tupigie kwenye namba 0754210812 au 0715210812. Sullivan Provost Boys Secondary School ni zaidi ya shule.